Mheshimiwa Mwantumu Zodo, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa mchakato huu wa utoaji wa mikopo ya 10% umesitishwa ni muda mrefu sasa, na kwa kuwa kina mama bado wanahangaika na mikopo ya kausha damu kwa mitaani, je, ni lini sasa serikali itaanza tena zoezi hili la utoaji mikopo ili kuondoa hadha kwa kina mama mkoa wa Tanga na Watanzania kwa ujumla? Swali langu la pili, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa halmashauri huwa zinatenga mikopo ya 10% kutoka kwenye mapato ya ndani kila robo ya mwaka, na kwa kuwa mchakato huu pia umesimama kwa muda mrefu, je, serikali inahakikisha halmashauri zinaendelea kutenga fedha za 10% ili wakianza mchakato huu wakina mama waweze kupatiwa mikopo? Asante, nashukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nikijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Zodo. La kwanza hili juu ya mchakato kusitishwa. Ni kweli Mheshimiwa Spika, mchakato huu ulisitishwa baada ya Rais kupokea ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG na kuonyesha kwamba kuna fedha nyingi ambayo ilikuwa haijarejeshwa ya mikopo hii. Hivyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan yalikuwa ifanyike mapitio sasa ya namna ya mikopo hii inavyotolewa. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa aliunda timu ambayo timu ile ilifanya mapitio ya namna ya mikopo inavyotolewa. Timu ile ikawasilisha taarifa kwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, na sasa mapendekezo yale yamewasilishwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa Spika, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI amekumbushia kwa Mheshimiwa Rais ili jambo hili liweze kurudi sasa na kuanza utekelezaji wake. Kama kuna sheria ya kubadilika iletwe mbele ya bunge hapa ili sheria hizo ziweze kubadilika. Mheshimiwa Spika, nikienda kwenye swali lake la pili ya lini ya fedha hizi, je, bado hutengwa? Ndio, fedha hizi bado zinatengwa kwa sababu kwa mujibu wa sheria ile ya fedha ya serikali za mitaa, fedha hii iko ring fenced na inaendelea kutengwa, na pale mikopo hii itapoanza kutolewa tena basi fedha hii ipo. Niwatoe mashaka hayo. Asante sana Mheshimiwa Spika.